Tuelekee Kisumu ambapo hakuna shughuli katika uwanja wa ndege wa Kisumu hii leo, huku shughuli ya ukarabati wa uwanja huo ukianza rasmi. Aidha, katika muda wa wiki moja ijayo, shughuli katika uwanja huo zitaathirika kama anavyotueleza Laura Otieno ambaye yuko huko.
Na shughuli katika uwanja wa ndege wa Kisumu leo hazitafanyika kabisa, manake kuna ujenzi ama kule kutengenezwa kwa zile taa ambazo ziko katika barabara ambayo ndege inatumia kabla iweze kupaa na kutua katika uwanja huu wa ndege. Kile ambacho tumeweza kufahamishwa na wale ambao wanahusika na swala lenyewe ni kwamba kwa siku 10 zijazo watakuwa wanafanya kazi ya kurekebisha yale mataa ambayo yalikuwa yameharibika kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha hapa mjini Kisumu mwishoni wa mwezi Februari. Basi kile ambacho pia tunafahamishwa ni kwamba wale ambao walikuwa wanatumia ndege aina ya Kenya Airways hawataweza kupata huduma zozote, na basi wameweza kutafutiwa sehemu ama kutafutiwa nafasi katika ndege aina ya Jambojet, manake kufuatia ujenzi huo basi ndege aina ya Kenya Airways manake kufuatia ukubwa wake haiwezi kutua wala kupaa katika uwanja wa ndege wa Kisumu. Kwa hivyo kwa siku 10 zijazo hali ya ujenzi itakuwa inaendelea, ila ndege ya makampuni mengine ambayo ni madogo yataweza kuwa kupaa na kutua katika uwanja wa ndege wa Kisumu kati ya saa 1 asubuhi na saa 1 jioni. Na kile ambacho pia tunafahamishwa ni kwamba ujenzi wa pili wa uwanja wa ndege wa Kisumu ambayo inahusisha kuongezwa kwa ile barabara ya ndege kupaa na kutua itaanza mwezi Julai pindi tu ambapo wataweza kutoa zabuni kwa shirika litakalopatikana kuwa la kufaa zaidi. Pia tunafahamishwa kwamba ujenzi wenyewe wa kuongeza barabara ya ndege itagharimu takriban shilingi bilioni 2 hivi na itamalizika wakati wowote kabla mwaka ukamilike. Basi ni hayo tu kutoka hapa kaunti ya Kisumu.